Kunywa bila kipimo. Rafiki yangu Kosi.
Ah, mzee Pumu.
Nimekuja rafiki yangu Kosi. Kwanza nipumzike. Vipi?
Homa rafiki yangu.
Oma. Rafiki yangu Oma.
Homa bwana. Hivi nimemwambia mke wangu hapa mpitie mzee Pumu pale. Mwambie naumwa.
Umetumia dawa?
Ah, wamenipa mavidonge donge yao.
Mabidonge gani tena?
Mimi nimeambia mwanangu hapa nani huyu Mswahili hapa bwana. Nenda kaichukulia robo kidogo maana kikataga ile homa yenyewe inakimbia.
Aha, sasa robo nimekuja nayo mimi nikasema leo nimtembelee rafiki yangu Kosi. PhD, pombe haina deni.
Kwa hiyo vidonge nilivyokula vizuri.
Hamna wasiwasi, ile vidonge vitamini
Mimi ndio maana nilimwambia mwanangu Mswahili niletee robo, maana mimi kikataga robo tu tabu homa yenyewe inaogopa.
hii malaria kwisha kabisa. Dawa ifai hiyo, inayofaa hii bwana. Nimekuletea.
Naitamani
Hii unakunywa. Hii sina pesa.
vidonge vizuri.
Ile vitamini vidonge ya izuru. Sina pesa. Hii nimekuchukua kwa jina la PhD. Kwa mama muuza, mama nipe PhD, yani pombe haina deni.
Mama Kisebengo.
Yeye kali sana.
Ah!
Tayari umepona, malaria yamekwisha kabisa, yamekwisha kabisa.
Una wasiwasi gani?
Yamekwisha malaria. Hapo uzima umeupata mpaka mbinguni na uzima wako. Ehe. Oh, PhD. Taratibu, taratibu, PhD, pombe haina deni. Umeona?
Kitu.
Umepona.
Kitu.
Uzima umeupata.
Hiki kitu.
Uzima umeupata. Sasa rafiki yangu, mimi sina muda mrefu, nimekuja kukuona rafiki yangu. Sasa naona hii haitakusaidia.
Ondoa ushahidi. Ondoa ushahidi. Wewe nenda naye.
Niondoe ushahidi. Hii naende nayo. Nitakunywa mwenyewe.
Alafu ufanye haraka.
Haya.
Sababu mwanangu Mswahili anakuwa Mswahili kweli.
Anaweza akanipiga. Baba.
Wewe kimbia, mimi afu mimi nikate haraka haraka hii.
Baba, tutaonana. Tutaonana baba.
Haya.
Tutaonana, ngoja niwahi.
Haya. Ah. Kitu hiki. Ah. Hii ndio pombe ya kiume bwana. Leo haraka tumia kidogo. Sasa mimi nadhani homa dakika 2 tu ondoka. Tumbo inakoroga tu. Isha. Oh. Mswahili, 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 Mswahili. Mswahili. Mswahili.
Hakika kila utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Baba yangu alivuna alichokipanda, alipoteza maisha.
Baba. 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 Baba.
Nini sasa?
Mama, baba. Baba, baba.
Baba kafanyaje sasa na wewe nini sasa?
Baba. Baba.
Ujinga. Mungu usifanye hivyo. Amka bwana. Bamsaidi. Mume wangu amka bwana. Amka, amka. Bamsaidi amka bwana, nini sasa? Bamsaidi.
Mama. Mama, baba, baba katoka mama.
Kutokana na kifo cha baba yangu, mama yangu naye alipoteza maisha kutokana na mshituko wa kifo cha baba yangu. Huo ndio ulikuwa mwanzo mbaya wa mimi kufanya kazi haramu ili kujiokoa katika maisha magumu. Lawis naye aliingia katika kazi hii kutokana na changamoto za kimapenzi.
Baby,
Yes.
mzigo wangu vipi?
Ah. Baby. Ah. Please. Hauko tayari. Lakini nipatie wiki hizi, wiki mbili. Mzigo utakuwa uko tayari.
Wiki mbili?
Yeah.
Mimi nilitegemea utaniambia baadaye au kesho. Ndio kwanza unaniongezea siku. Hivi Lawis, kama hunipi bora uniambie sikupi. Hivi kweli ingekuwa ni mwanamke mwingine angekusubiria mpaka leo hii? Angeweza kukaa mpaka kama mimi nilivyokaa?
Baby, kuwa mwelewa. Kuwa mwelewa kabisa baby. Kwa sababu kwa unashindwa kunielewa mimi tatizo lako.
Nashindwa kukuelewa.
Yeah. Kwa sababu nakwambia hiki wewe hutaki, wewe unataka. Yaani wewe unataka hapo hapo mimi nitoe hiyo milioni 3 nikupatie, nitazitoa wapi?
Umekiona kikubwa? Sasa basi, kama ni kubwa, kama au nyingi unaona, nipe dakika hizi, dakika 3. Naileta. Ukiniruhusu dakika hizi 3, hizo pesa nizipate. Kama hutaki kunipa, niambie.
Milioni 3.
Wewe si unaziona nyingi? Sasa basi, dakika hizi 3. Wewe kama unaziona nyingi, kaa nazo. Sikia nikwambie Lawis. Mimi sio mwanamke wa kuchezea hivi. Unanielewa? Nina mpango mingi ya kufanya.
Wait.
Sikia nikwambie. Sitaki kuona simu yako wala meseji zako. Na kama utanipigia simu au kunitumia message, uniambie kwamba mzigo uko tayari. Nakuja kuchukua mzigo, nifuata mzigo. Unanielewa?
Okay, baby. Listen, hey. Wait kidogo.
Umeona hela yako isamani sana kunipa mimi, chukua nauli.
Mimi sikufuata hii hela wala sikufuata nauli, nilifuata mzigo.
Vipi?
Shwari bwana.
Niambie.
Poa kale vipi?
Fresh.
Bwana, nilikuwa namuulizia mchezi mmoja anaitwa Mwaka.
Mwaka akatoka. Ila akasema atarudi muda sio mrefu. Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo. Ila tu kulikuwa na mzigo. Mzigo wenyewe sio mzito sana, ni viatu tu vya mpira.
Kipoa, atarudi muda sio mrefu, nitamwambia atakuja navyo.
Poa.